Uwajibikaji kwa mtumiaji ni kwamba tangu unapoanza kudesign ile artificial intelligence au akili mnemba, wanapodesign, wanavyodevelop na mpaka inapokwenda kuwa deployed, inapokwenda kutumika, uhakikisha kwamba ule utengenezaji na design yake au muundo wake unazingatia sheria na kanuni za nchi husika, na inaangalia pia morals za watumiaji, na inaangalia kabisa kwamba zinapotengenezwa watumiaji watakuwa na trust, na kuwa na trust na hizo huduma au hizo artificial intelligence itawafanya watumiaji kuzitumia. Tuchukulie tu mfano kwenye huduma kwa wateja. Unapopiga simu, wenyewe wote hapa ni watumiaji wa simu. Unapopiga simu namba 100 mfano kwenye makampuni ya simu, unapoanza kukutana, si ukipata shida hii bonyeza hii, ukitaka hiki bonyeza hiki, kile ni robot. Kwa ile ni artificial intelligence customer service. Kwa hiyo ile pia inakurahisisha wewe mtumiaji kupata huduma kwa haraka na mahali ulipo kuliko wewe kwenda kwenye ofisi za watoa huduma. Sasa tunaposema iwe ni haki, basi kila mtu aweze kuaccess, hata wale walemavu. Na ukitizama kuna zingine pia zimeanza kwa wale walemavu, labda tuseme wa macho, zinatoa labda ni sauti, wengine wanatumia WhatsApp. Hiyo yote ni njia mbalimbali kwamba kila mtu anapata ile haki yake. Kwa hiyo sisi kama baraza tunahimiza pia watu wa huduma, au tuseme, nikisema industry tunaweka watu wa huduma, serikali na wengine wote wale players, kwamba wahakikisha kwamba hizi akili mnemba zisiwaache mtu nyuma, yani ziwe inclusive.
Sisi Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais Utumishi tumetangaza nafasi takriban 440 za masomo ya muda mfupi na ya muda mrefu, ambayo baadhi ya fursa hizo ni kuandaa vijana au watumishi wa umma kwenye teknolojia zinazoibukia sasa, emerging technologies, nadhani tunaelewana. Sasa miongoni mwa tawi la teknolojia zinazoibukia ni pamoja na hii ya akili mnemba. Masomo yameanza na bachi ya kwanza imeanza sehemu mbalimbali duniani, wanaendelea na mafunzo. Kwa hiyo tunawekeza kwenye wataalamu. Lakini la pili ukiunganisha na lile la kwanza ni la ujenzi wa data centers. Mnafahamu tunayo moja hapa Dar es Salaam na mpango sasa ni kujenga data center nyingine kubwa Dodoma na Zanzibar. Hii yote ni kuweka mazingira rafiki ya kunufaika na teknolojia hii ya akili mnemba.
TCRA CCC Online TV, huduma bora ya mawasiliano ni haki yako.